Haleluya, haleluya, haleluya. Wacha nikwambie ninachokiona. Naona mche unatoka chini, ulikuwa mbegu, unakuwa mmea mzuri sana. Na Roho Mtakatifu ananiambia ni wale walioamini na kupokea neno lake ndivyo watakavyostawi kwa jina la Yesu. Biblia inasema wale waliokuwa na haki aliowachagua Mungu watastawi kama mtende wa Lebanoni. Huo mtende umestawi sana, huo mwerezi umestawi, ukastawi sana kwa jina la Yesu. Kivuli chako kikafunike watu wengi. Usishangae una majukumu mengi, unasema watu wananitegemea mimi. Ndivyo ilivyo mtakatifu. Mti unapigwa na jua, lakini wenyewe una provide kivuli. Bwana Yesu asifiwe. Mti wowote wenyewe kwa juu unapigwa na jua, lakini walio chini ya ule mti wanapigwa na kivuli. Watoto wako wanapata kivuli kwa sababu ya jua unalopigwa wewe. Waliokuzunguka wanapata kivuli kwa sababu wewe umesimama sehemu ile ile, unafanya mambo yale yale ili upate kipato kile kile, kwa sababu ya kesho ya wale ambao wako chini yako. Usichoke, kuna siku na wewe kivuli kitakaa juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo injili Bwana Yesu, nauliza kama hiyo injili imeeleweka. God is good. Leo tuna somo zuri sana ambalo Roho Mtakatifu ametupa. Nadhani hizi maiki mzee kiongozi anaziwezea, atanirekebishia, nirudishie na kuwa comfortable na hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo zuri ambalo Mungu amelileta, natamani wewe ukalisikilize likawe kwako majibu. Amina. Likawe kwako majibu. Na kama umenotice huu mwaka wote masomo Mungu anayoyaleta hapa Yadah ni masomo ama mafundisho ambayo yanakuongoza kukupeleka kuwa muombaji. Watakatifu, ukiwa muitikiaji amina, kuna sehemu hautafika. Mungu anataka ukawe muombaji. Amina. Mungu anataka ukawe muombaji. Anatamani sana communication na watu. Na waombaji wanavyozidi, sio kama mbingu inazidi kung'aa, hapana. Mbingu itabaki kuwa mbingu na Mungu atabaki kuwa Mungu. Lakini wewe hapo kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako na kwenye maisha ya ulimwengu. Tuliumbwa tuwe na mahusiano na Mungu. Hatujaumbwa tujitegemee tu. Ndio maana ukijitegemea kuna kitu utalak kama hautamtegemea Mungu. Zitumie akili zako lakini usizitegemee. Kuna tofauti ya kuzitegemea akili na kuzitumia. Kuto kuzitegemea akili haimaanishi kuto kuzitumia. Zitumie akili zako lakini usizitegemee. Mtegemee Mungu wakati unatumia akili. Mungu hakutupa uwezo mkubwa wa kufikiria ili tufe bila kuutumia. Wengi sana Bwana Yesu asifiwe. Umeshaikuwa na rafiki anakuambia, mimi sitaki kuumiza kichwa bwana. Acha. Mkishaanza kusolve kitu ambacho kitaumiza kichwa, akamwambia bwana mimi sitaki kuumiza kichwa. Anza kuyafikiria hata maisha ya Yesu, aliishije? Aliishi hapa hapa duniani ama aje? Ukianza kufikiria vitu ambavyo viliwahi kutokea kana kwamba ni vitu vya kufikirika, ukivileta katika reality unausumbua ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Unausumbua ufahamu wako kufikiria zaidi, na hapo greatness will be much. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wakati ujao uliopo ndani ya ndoto unazoziota. Wakati ujao uliopo ndani ya ndoto unazoziota. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kanisa, tuko pamoja? Nauliza tena, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunaona kwamba ndoto na maono ni taarifa kutoka kwa Mungu ambazo mara nyingi ndoto zinaweza zikabeba kile ambacho kilishawahi kutokea ama kile ambacho kinakuja. Yoeli 2:28, Mungu anaongea na anaongelea swala la watu wazee kuota ndoto, vijana kuona maono. Maana yake vijana, kwa sababu mnakaa macho muda mrefu, mtakuwa mkiwa macho mnaona maono, lakini wazee wakiwa wamepumzika watayaonea ndotoni hayo maono. Na Biblia inasema wazee wataota ndoto. Wazee wataota. Sasa nikwambie, ndoto ni moja ya media kubwa Mungu anazitumia kuzungumza na mankind. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa, naeleweka? Naeleweka kanisa? Nasema leo nakufundisha jinsi ya kuziombea ndoto. Watakatifu, ndoto ukiisahau ama ukiota usipoelewa maana, usipoiombea, bado ambalo lipo ndani ya ndoto litakutokea tu.
Ndio maana tuna wimbi la watu wengi sana, anakwambia kila nikiota mtu amekufa lazima afe. Swala ni kwamba Mungu ameplay part yake, lakini we hukuplay part yako. Part ya Mungu ilikuwa ni kukuletea ile picha kichwani mwako ili uione kesho ambayo ipo katika uwezo wako kuiepusha. God is good all the times. Kuna taarifa nyingi sana kwenye maisha yako zilishawahi kuonyeshwa ndani ya ndoto zako. Unapozisahau haimaanishi ile future hautaiona. Imagine Yusufu asingezikumbuka zile ndoto alizoziota, maisha yake yote ya misukosuko yasingekuwa na maana. Lakini misukosuko mingi ya Yusufu ilikuwa ina maana kwa sababu aliona ile kesho kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu wa Mungu, usipoiona picha ya kesho, usipoelewa ndoto usio ambayo umeiota, lazima uwe na muda at least 1 hour wa kuombea hiyo ndoto. Hata kama uikumbuki, lakini that dream needs prayer. Twende moja kwa moja kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na hekima na ujuzi, lakini Danieli alikuwa ana ufahamu, alikuwa ana kitu cha tofauti kuhusu dreams and visions. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akisikia maono ya mtu mwingine anaweza kuyainterpret, akisikia ya kwake anaweza kuyainterpret. Nikukumbushe kwamba Danieli alikuwa anaishi chini ya uteka. Uteka wa mfalme anaitwa Nebukadneza, ambao mfalme Nebukadneza alichukua karibu taifa lote la Israeli akawa anaishi nalo Iraki kama watumwa. Kwa hiyo katika Waisraeli pia akataka wawe na representative. Kwa kuwa anawaongoza Waisraeli awe na kiwakilishi chao ambao ni vijana wao wanne. Akachagua watu wenye muonekano mzuri, wenye maumbo mazuri na wenye hekima, akawapata hao na Danieli akiwepo. Lakini Danieli alikuwa na ufahamu katika ndoto. Maana yake ya awali kabisa, unaweza kuwa na ufahamu kwenye ndoto na usiwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto unapoziota unaweza ukawa blind in the dream. Yaani kwenye ndoto kule wewe ni mateka. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshawahi kuona mtu yuko kwenye maisha yake ya kawaida anapanga vitu vyake vya maana, alafu ghafla akaanza kukimbizwa ndotoni? Ghafla unakimbizwa ndotoni. Ukishaanza kukimbizwa ndotoni kwenye ile field area uliokuwa umeshaanza kupata utulivu, unaondoka. Ulitaka kuanza kufungua biashara ya vinywaji na ukaenda ukaulizia fremu, ulikuwa na kaela kako kadogo, ghafla ndotoni ukawaona wajomba zako. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona wajomba zako wanakufukuza. Ukitoka ukikata kona ya kwanza, kona ya pili, upo kwenye ile bango la YADAH, umekula mwereka kwenye hiyo godown, umepotea. Ukiamka ile hela utaitumia kwenye vitu vingine. Maana ya kukimbizwa mojawapo ndotoni ni kutolewa kwenye himaya ambayo umewekwa ili ulitimize kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Unapopata nguvu za kiroho ndotoni, una uwezo wa kuwakimbiza watu ndotoni. Sasa ukiota unakimbiza watu ndotoni, usije ukazani kwamba ni ndoto mbaya. Unasema, hey, mtumishi, toka nimekuja kwenye kanisa lako mimi ndo nakimbiza watu ndotoni, sijui niendelee kusali ama la. No, Biblia inasema mmoja atakimbiza 1000. Umenielewa? Hapo amenielewa mtu mmoja. Anasema Biblia inasema mmoja atakimbiza watu 1000. Maana yake utapokea nguvu katika ulimwengu wa roho wa kufukuza vitu vibaya vinavyoingia kwenye teritori yako ya kiroho. Lakini ni kwanza lazima upate ufahamu katika ndoto. Ukikosa ufahamu ndotoni, basi anayesimama mbele yako kukufundisha awe na ufahamu wa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Wote tuliopo hapa kanisani leo, sisi ni matokeo ya mtu fulani ambaye aliwahi kutufundisha kitu huko nyuma. Jamani, tunakubali tunakataa? Kila aliyopo hapa kuna mtu, kama kuna engineer hapa, mwaka wa kwanza wa engineering yake ni darasani tu, si ndio? Mwaka wa pili vitu vidogo vidogo vikiharibika, sehemu ambayo mimi nilisoma, engineers ambao wanajifunza wakifika mwaka wa pili, kaumeme kakiharibika, haitwi fundi. Yule yule ambaye alijifunza mwaka wa kwanza anapanda kule na umeme utapona. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake anajifunza na anakiweka into practice. Wewe uliokaa hapa ni matokeo ya kitu uliwahi kujifunza siku moja, na unachojifunza leo kitazaa aina ya kesho yako. Hakikisha kesho itakayozaliwa itakapofika, ambayo imetokana na ndoto, ikawe kubwa kama Mungu aliyokuonyesha ndotoni.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hamjaona mabiashara makubwa ndotoni? Hamjaona vitu vikubwa? Kuna mtu anaona ndoa nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anayeota ndoa jamani amekuwa engaged na majini. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku Mungu anaweza akakuonyesha ndoa nzuri shwa. Kuna mtu namjua aliniambia alioteshwa maisha yake yote. Alianza kuota kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Nikakataa, nikasema hii haiwezekani. Baada kama ya wiki mimi nikaota hivyo hivyo. Naota ndoto mpaka naamka, napumzika, nikirudi nakuta ile ndoto inaendelea. Ni kwa sababu Mungu ameamua kukuelezea vitu kwa muda mrefu ndani ya ndoto ambavyo anajua utaviweza kuvifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ukapewe ufahamu katika ndoto kwa jina la Yesu. Ukapewe ufahamu katika maono. Ni hatari sana kuwa unaelekea sehemu ambayo mwenyewe hauioni unapoelekea. Mungu akakusaidia usielekee sehemu ambayo jicho lako liko blinded, halioni, lakini unajua tu kwamba I have a great future. I have a great future but I don't see it. I don't see anyone coming to do this and this with me, ambaye atakuja kupartner na mimi. I don't see them. I don't see the kind of ministry. Sioni aina ya huduma nitakayofanya. Usipoiona ni ngumu sana kuileta katika reality. Mungu akakupe kuyaona maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu akakupe kuiona hiyo kesho. Ninavyozungumza usiku wa leo, Mungu akailete tena ile kesho ukaione, ukiamka utaiombea kwa mzigo. Yusufu hakukata tamaa, maana aliona nyota, mwezi na jua vinamsujudia, na baba yake alimake it clear pale pale, akamwambia Yusufu, hizi ndoto zako ukome. Biblia inasema baba yake akamkemea, ndugu zake wakamuhusudu, lakini baba aliliweka lile moyoni, akasema this is my son. Na tuliahidiwa kwamba tutarithi nchi fulani, labda hii ndoto ndio ile namna ambavyo tutarithi lile taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba akaelewa, katika watoto wangu huyu ni wa pili wa mwisho, lakini kwa alichokiota ninakiweka moyoni. Mungu akakusaidia ukaheshimu ndoto kwa jina la Yesu. Kaheshimu ulivyoviota. Unapoondoka kwenye hii ibada, maombi yako yakawe kama kuna ndoto uliniotesha nimeisahau, ninaomba kwa damu ya Yesu kwanza unisamee, lakini pili ninaingia katika utekelezaji kuiombea. Sasa hapa swali limezaliwa kwenye kichwa cha mtu, naliona. Anasema naombeaje ndoto iliyoisahau? Yaani naitamkaje? Maana sielewi. Mimi siikumbuki. How do I pray for something I don't remember? Naombeaje kitu ambacho sikikumbuki? Unaombea hivi, unaifunika kwa damu ya Yesu ile ndoto na maana yake na kesho ambayo ile ndoto imeibeba. Hii injili imeeleweka? Nauliza kama injili imeeleweka. Isaya 11 mstari wa 2. Nataka ukaone kwanza kabisa, kabla hujalisoma hilo andiko, nikwambie Mungu anaiongoza dunia hii, planet inayoitwa Earth. Mungu anaiongoza kupitia roho saba. Amina. Mungu anaiongoza, haimaanishi Mungu ana roho saba peke yake, ila anasema kwa planet Earth Mungu anaongoza dunia kwa roho saba. Roho saba anazoongoza dunia kwazo, moja wa hizo roho inaitwa roho ya ufahamu, the spirit of knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 11 mstari wa 2. Biblia inasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Pigia mstari roho ya ufahamu. Roho ya ufahamu itakusababisha hata ukiwa unasoma neno, kuna vitu ukaviokote ndani ya neno ukavielewe. Roho ya ufahamu, unapoamka ukiombea tu ndoto, roho ya ufahamu ndio inayoifunua. Na roho ya ufahamu haipo kwa manabii peke yao, wala mitume wala wachungaji. Roho ya ufahamu ni kwa kila Mkristo. Unaweza ukawa umekaa kwenye hicho kiti hapo na roho ya ufahamu imeshaanza kukushuhudia. Upo kwenye ibada lakini muombee fulani maana kuna ajali inamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio roho ya ufahamu. Unafahamu na kufahamishwa na Roho Mtakatifu. Ni tofauti na roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi ni roho ya kishetani. Lakini roho ya ufahamu ni moja katika roho saba za Mungu ambayo inakujulisha ndani ya maono na ndoto. Ndio roho aliyokuwa nayo nani? Danieli.
Na Danieli hiyo roho ndo ilimsaidia kupata nafasi kwa Nebukadneza, kwa Dario, kwa mafalme wanne. Alikwepa kwenye miongo minne kwa sababu alikuwa na ufahamu. Kama alikuwa na tafsiri ndoto za wengine, alikuwa anazitafsiri na za kwake, na ilimtengenezea calmness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umeota hapa kuna mtu anataka appointment na wewe, alafu ghafla ukaanza kupigwa pigwa chenga, unashindwa kumpata, unashindwa kumpata, lakini haukuingia kufunga, haukuingia katika kuomba. Ulitakiwa ulivyoiota ile ndoto kwamba maana yake kuna kitu kitanichengesha nisikutane na huyu mtu. Kwa hiyo I need to sit down and pray. Unachukua siku moja, masaa 12 mtakatifu, masaa 12 tu bila kula, unaombea ile ndoto kwamba Mungu, nisije nikapoteza hii nafasi ya kukutana na yule mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, umeelewa? Unaweza ukaota unatakiwa kwenda kwenye sherehe kubwa sana, alafu hauvioni viatu. Ukaanza kutafuta, umezunguka dressing table yako, umeizunguka mara 5, umeinuka, umetoka, kila ndala unayoiona haikutoshi, alafu ghafla wanakwambia mbona unachelewa, pale pale ukaamka. Kumbuka kisa cha wale wanawali watano. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanawali walikuwa wapumbavu, na Biblia inasema ni wapumbavu kwa sababu walikuwa na mafuta, lakini waliyatumia muda usio sahihi. Na wewe umepoteza kiatu wakati ambapo ulitakiwa kwenda sehemu ambayo you will be celebrated, sehemu ambayo wewe unaenda kukutana na kitu sahihi kwenye maisha yako ambacho kitakusababishia furaha, na ghafla unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Navyoongea hapa ni vitu ambavyo watu wananishirikisha. Kuna watu wengi wameota wako kwenye harusi na bwana harusi hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza katika wadada unakuta wanasema naota hiyo ndoto. Hiyo ndoto maana yake haujaanza kulitumikia kusudi. Maana nikukumbushe, kanisa tulilopo leo linaitwa kanisa la Laodikia, kanisa la vuguvugu, kanisa la dunia nzima saizi linaitwa kanisa la Laodikia ama bibi harusi wa Kristo. Ukiota uko harusini na hauoni anayekuoa, maana yake haujalianza kusudi uliloitiwa kama vile ulivyoitwa. Sasa unapoamka ukikemea, hakuna kitu kitabadilika katika kemeo lako kama kuna uhalali haujauondoa. Lazima uondoe uhalali ndio ukemee kitu kitoke. Wengi sana tumekemea mapepo ambayo yana uhalali, ndio maana yamekuwa magumu kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umewahi kuota nyoka ukaamka ukakemea, Baba navunja, namvunja, namvunja, ukamvunja, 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 lakini effect zake kwenye maisha yako zikaendelea kuwepo. Kwa sababu uhalali aliyotengeneza kwenye maisha yako mpaka kuwepo kwenye lile eneo ambalo umemuonea ndotoni, ule uhalali haujatoka. Kama ule uhalali haujatolewa, na Biblia imeweka wazi, imesema joka tutamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kama damu ya mwanakondoo inayoishi ndani yako haijalipa lile deni, umshindi bado, bado utaendelea kupigana naye mieleka. God is good. Roho ya ufahamu. God is good. Roho ya ufahamu ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Naomba roho ya ufahamu ikawe juu yako kwa jina la Yesu. The spirit of understanding. Ukawe na uelewa wa haraka sana, vitu vyako vikawe ni mara moja pap. Ukitoka tu kuota ndoto unapata mzigo. Kumbuka Nebukadneza alikuwa ni mfalme, aliota ndoto, alipata mzigo sana juu ya ile ndoto. Biblia inasema alipata hasira mpaka akaahidi wasioitafsiri anaua wote. Lakini alivyosema ataua wote, mfalme akapata tafsiri ya ndoto. Alikuwa na kiu ya tafsiri, hakuwa na kiu ya ufuatiliaji. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watu wengi waliopo hapa, watu wengi waliopo Tanzania na duniani kwa ujumla, wana kiu ya kujua tafsiri ya ndoto zao, hawana kiu ya ufuatiliaji wa ile tafsiri. Ndio maana akija kifua kiko juu, mtumishi naomba unitafsirie ndoto, umeotaje? Mtumishi, nimeota napigwa pembe na ng'ombe mkubwa sana. Mkubwa kiasi gani? Bonge la ng'ombe lina shingo hivi mtumishi. Ilikuwaje? Anambia akanipiga pembe la kitovu. Ulikuwaje? Anambia kwenye ndoto nilikufa. Naambia mtumishi, ile ndoto maana yake ni roho ya asili ya kwenu. Roho ya asili ya kwenu kwako wewe imezaa mauti, na mauti imepitia kwenye kitovu kama point of contact kutoka kwako mpaka kwa mama. Umeelewa? Unaona anashuka kifua sasa, I say bora. Anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho hapo ni kukupa mkono mtumishi, poa, ubarikiwe. Haya. Lakini nisikilize, tafsiri haitoshi. Nebukadneza alijua tafsiri ya ndoto yake na bado akawa kichaa.
Umenielewa mtakatifu? Unaweza ukajua tafsiri ya ndoto yako. Kumbuka kisiwa cha Ninawi kilikuwa ni kisiwa cha watu ambao sio wa Israeli na ni watu ambao hawajaokoka, lakini walitumiwa nabii walipokuwa ufukweni, wengine ambao ni wavuvi walimuona. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwona mtu anatapikwa na samaki, wasema hey, hii mpya. Wakaenda kumsaidia, akaja nchi kavu, akamwambia hey, baba umetoka wapi? Akamwambia bwana mimi nimetokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Watu walinitupa kwenye boti, wakaniacha kwenye maji, nikabebwa na samaki, nimekuja hapa. I say. Kwa hiyo umekuja kusema nini? Nimeambiwa niwaambie Ninawi itaangamia. Kwa walivyomuona, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpaka mfalme wa lile eneo alivaa magunia akatubu. Maana yake hata Nebukadneza alikuwa katika position ya kutubu. Injili hapo imeeleweka? Nasema Ninawi kilitubu kisiwa kizima, lakini Nebukadneza peke yake alishindwa kutubu. Aliposikia kwamba tumekuota ni mti mkubwa na unadondoka unakatika, unapata fedhea kubwa, akasema okay, it's okay, tuachane na hiyo. Akaendelea kuitisha vinanda na kuitisha vinubi, mziki ukaendelea kama ambavyo na wewe ukiota ndoto usipoelewa unaelewa vipande vipande. Ukielewa vipande vipande unasema Bwana potelea mbali, mimi sielewi. Hapana, kesho yako imekuwa imeelezewa ndani ya ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmeelezewa kesho zenu. Kuna watu God is good all the times. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna watu mmeshaelezewa kesho zenu zimeletwa kwenye vipande vipande vya ndoto. Ni kazi yako wewe kuzikusanya katika maandishi. Mimi nina sehemu yangu ambayo naandika kila tukio linalotokea. Likitokea baya na note down. Kwa nini wezi wameniingilia kipindi hichi? Kwa nini gari imegongwa kipindi hichi hichi? Kwa nini hapo hapo kitu fulani kimeharibika katika ile miezi? Na mwaka ulipokuwa unaanza, nilipokuwa na uombea huo mwezi, nikawa na mzigo mkubwa zaidi. Nikawekea mkono hapo, nikaomba muda mrefu sana. Na nilipoomba juu ya huo mwezi kwa muda mrefu, nikaona matukio yanatokea pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake ndio ule mzigo ambao nilipata. Sio kila mtu ataombea kalenda. Kuna wewe ambaye unatakiwa ukiamka kwenye ndoto fulani ikabadilishe siku yako, hata usipopata tafsiri, hata kama hautapata mtafsiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu aliniotea ndoto, kaniambia ameota nimepoteza simu, alafu naitafuta sana, naitafuta sana, naitafuta. Tafsiri niliyoipata, simu ni kifaa kinachotumiwa kuitiana. Bwana Yesu asifiwe. Calling, calling. Shetani anataka kukuibia calling yako. Wengi wakiota wamepoteza simu, anasema hey, ngoja nipige picha email namba yangu ili ikipotea niende nikaripoti polisi. Bwana Yesu asifiwe. Basi unatengeneza tengeneza vinamna vya security na simu haipotei, lakini ghafla unapoteza wito. Unahisi ukiota umepoteza simu utapoteza simu kama simu, lakini simu ni kifaa kinatumia kuitiana. Unamuita wakule, wakule anakuita wewe. Nilipokaa na nikapata hiyo tafsiri kwamba it is your calling, calling yako inatafutwa, nikakaa chini nikaomba, sikupoteza hiyo calling. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili somo la leo mbona kama limekuwa gumu, watu wamepigwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nasema jifunze kuombea ndoto. Ndoto mbaya ina roho mbaya inakuja pamoja nayo, na ndoto nzuri ina impartation pia inakuja nayo. Ukiota ndoto nzuri, kuna kitu kinakuwa deposited kwenye nafsi yako. Ukiwasikia watu walioota malaika, watu waliomuota Yesu mwenyewe, akina Yeremia ambao walikaa tu katika hekalu wakajikuta macho yamefunguka, wanamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri walimuona sura yake, waliona umbo lake kwenye kiti, wakaona na makerubi na maserafi, wakakiona na kiti chake, wakaona na sakafu ya dhahabu pale chini. Hawakumuona Mungu kwenye uso wake, waliona wakasema, tumeona kwenye magoti yake kuna rubi na yaspi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake alizoom katika ulimwengu wa roho mpaka akayajua madini, akajua ile ni rubi na hii ni yaspi. Bwana Yesu asifiwe. Akayaangalia madini, anasema pembeni ya kiti, huyo ni Isaya, anasema pembeni ya kiti nikaona viti vingine vya enzi 24, na vile viti vimekaliwa na wazee 24 ambao wana taji ya dhahabu. Maana yake ndani ya yale maono aliweza kuidentify mpaka madini aliyoyaona kwenye magoti ya Mungu, akaona yaspi na rubi, alijua. Kwenye vichwa vya wazee 24 akaona dhahabu, alijua. Ni nini nakufundisha? Mtakatifu, ndani ya ndoto unachokipata unatakiwa unaweza kukikumbuka hata siku nzima.
Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa unaweza ukaamka na kuweza kukinakiri binafsi na kushirikisha. Nikiota ndoto, nikiamka na ile information, it is pure. Na ikumbuka kama ambavyo nimeongea na wewe physically. Why? Because my spirit is awakened upande huo. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa ndoto, nafsi yangu iko hai, nafsi yangu iko inasikilizishwa. Nafsi yako ikasikilizishwe kesho yako kwa jina la Yesu. Lakini anza kwanza na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yako ya rohoni yakafunguke kwa jina la Yesu. Masikio yako ya rohoni yakafunguke kwa jina la Yesu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Umeshafika? Naomba ufike unipungie mkono. Waefeso 1:17, mmefika? Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya ufunuo ndio roho hiyo hiyo inatamkwa roho ya ufahamu. Mungu awape roho ya ufahamu katika maono, maana kuna watu mmekusudiwa kumjua Mungu katika ndoto. Mungu anaweza kufunua fundisho katika ndoto, ukaota kitu ndotoni, ukapata kitu kipya cha kujua kuhusu maisha yako. Kuna watu wengi mkisikia Mungu anataka kukuelekeza jambo unafanya sasa mimi nitamuelewaje? Yaani atanisemeshaje? Kwa hiyo option ya pekee unasema ngoja tu niende YADAH. Yule mtumishi anaonaona kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu at least anaonaona, basi aende akanisimulie. Hapana, kuna kitu Mungu anataka kukufundisha wewe. Biblia inaongelea mafuta yafundishayo. Mafuta yafundishayo hayakai juu, yanakaa kwa ndani. Mmenielewa? Kuna mafuta ya upako unapakwa kwa nje. Hayo yanakutofautisha. Watu wote wa rika lako wanakuwa tofauti na wewe. Ndio maana kuna muda na wewe unatamani vitu vyao lakini uvipati. Bwana Yesu asifiwe. Na uvifati. Unasema watu wa umri wangu saizi ana watu 4 5, ana kila anachohitaji. Maisha haya. Hapana, ndivyo ulivyotengwa. Wewe umetengwa, huwezi kuwa na watu 4 5. Huna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na haujakusudiwa kuwa hivyo kwa sababu umetengwa kwa ajili ya kazi. Mafuta maana yake kutengwa kwa ajili ya kazi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukipakwa mafuta hayo ya nje, maana yake you are set apart kwa ajili ya kile Mungu amekikusudia ukakifanye. Lakini mafuta ya ndani yanachemka maarifa, yanafundisha. Unaweza ukafunua tu neno alafu pale pale ukapata funguo yako ya siku. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Maisha yako yanaweza kuwa onyo ama yanaweza kuwa mfano wa kuigwa. Maisha yako yanaweza kuwa ufunguo ama kufuli la kufunga. Inategemea na jinsi ulivyoamua kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na vile ulivyoamua kuyafanya. Kwa hiyo maisha yako yanaweza yakatuonya, useme tusipite huku tusije kuwa kama huyu. Lakini pia maisha yako yanaweza kuwa mfano wa kuigwa, ila it starts with prayer. Inaanza na maombi. Ninakusihi mtu wa Mungu, usiidharau ndoto yoyote unayoiota, ulioiota jana na ulioisahau. Usizidharau, kwa sababu siku zikitokea we mwenyewe ni shahidi, unakuja unakumbuka, si ndio? Unasema hichi kitu kama nilikiona, yani niliona kabisa. Unajua ni kwamba nimesahau, niliona kama mtu anakufa, nikaamka na huzuni, alafu ile siku nothing was moving. Nilihisi kama sio mimi. Sasa nini kimetokea? Kweli mtu amekufa. Watakatifu, tutakuja kufika siku ya kiti cha enzi, tutakuta Mungu anabagua, anasema wauaji kaa huku. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona eneo la wauaji unajitenga nalo haraka haraka. Unakuja kukaa kwa wafanya biashara, unaambiwa kwenye biashara upo, lakini kwenye mauaji pia upo, njoo huku. Unamwambia Mungu, mimi nilijitunza, sikuwahi kuua. Anakuambia hapana, nilikuotesha mauti zaidi ya 3 na ulikuwa unasali kanisa la kiroho, lakini ulichokuwa unaniomba kila siku ni mme, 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 mme. Sasa mme umepata, lakini remember the people who died because you did not pray. Angalia watu hawa waliokufa kwa sababu ukuomba. Nakwambia vitu ambavyo niliviona nikiwa nafanya counseling hapa. Alikuja mtu ambaye amekuja mara moja na hajarudi tena humu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja nikaambiwa na Roho Mtakatifu, alipewa ujumbe wa mtu ampelekee. Ye ni binti mdogo, alipewa ujumbe wa mama, hakumpelekea na yule mama akafa. Yule mama alipokufa, Roho Mtakatifu akanifunulia, akaniambia yule mama alibahatika kwenda mbinguni. Lakini mwambie huyu binti asipuuzie kitu chochote nitakachomwambia tena. Nilipomwambia hayo maono na nikamwambia kanisa lililotokea, alilia sana.
Akalia akasema ni kweli huyo mtu alikufa, lakini niliangalia status yake na jinsi mimi nilivyo, na mfuataje kwenda kumwambia? Watakatifu, ukipewa ujumbe wa mtu ambaye amekuzidi hadhi, amekuzidi uwezo, unapotimiza Mungu alichokisema unapanda renki. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hiyo injili imeeleweka? Kuna siku nilimwambia God, I am available, use me, use me, muda mrefu sana. Use me Lord. Sasa kuna muuza duka mmoja ana duka kubwa sana, nilikuwa naenda kununua kwake na tunapatana sana. Na ni kijana ameokoka, anakuja kanisani, anatoa fungu la 10, anachomekea. Bwana Yesu asifiwe. Anachomekea vizuri na ana kitambi kadogo, kwa hiyo yuko vizuri. Na ana bonge moja la biashara. Nilivyomwambia Mungu niko tayari nitumie vile unavyotaka, pale pale ikuja sauti ikaniambia kuna bidhaa anauza huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bidhaa anauza alcohol pale dukani, na kuna vitu anauza ambavyo watu wanaita kinga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia ameokoka, hivi vinachafua duka lake. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi nilete story nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaleta story nyingi, story nyingi, story nyingi, afu katikati ya zile story nikamwangalia kwa jicho la serious, nikampa ujumbe. Nikamwambia Roho Mtakatifu ameniambia hivi na hivi na hivi. Akashtuka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, he? Kweli eh? Sawa brother, nitalifanyia kazi. Aliponiambia vile, maana yake mimi nimenawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kanawe mikono kwa jina la Yesu. Nenda kapeleke ujumbe kwa jina la Yesu. Najua mpo mnapewa jumbe, ihakiki kwamba hiyo jumbe ni ya Mungu. Hakiki kwamba aliyeongea ni Mungu, na usisite kuongea. Unapoongea unajifunua katika new realms. Bwana Yesu asifiwe. Unajipeleka katika ngazi nyingine ya kuaminiwa na Mungu. Kuna watu Mungu anawaamini leo uaminifu wa miaka 3 iliyopita, maana kuna kitu bado umekataa kusema. Umekataa kufunulia mtu, umekataa kuiombea ndoto iliyobeba miaka 3 yako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndoto imebeba miaka yako 5 mbele na haujaiombea, na kwa sababu haujaiombea ile kesho bado haijawa released kwako. Injili imeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku, najua ninachokitamani hakitatimia, lakini Mungu atanisaidia. Natamani siku nikae hapa niwe nahubiri, alafu nikae hapo nijisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Ili nisikie ndani yako wewe unayenisikiliza unajisikiaje. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani siku nijihubirie. Kwa hiyo sijui itatokeaje. Labda associate pastor atanisaidia. Siku wahubiri kama hivi, Bwana Yesu apewe sifa. Nikae hapo nisikilize, niseme aha, kumbe ndoto sijaziombea. Maana najua hata hivi ninavyoongea kuna mtu kaota jana. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu kaota jana kaamka kasahau. Upo hapa umeota juzi, umeamka umepuuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wezi walikuwa wanakuja nyumbani ukaota ukasema shindwa, shindwa. Sio swala la kushindwa. Ulikuwa unatakiwa kuyafunika yale masaa, ile siku na lile tukio kwa damu ya Yesu, na ukamwambia Mungu, ninaomba hekima yako ikavae mwili iingilie kati nilichokishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walitabiriwa ndani ya masaa 24 chakula kitashuka bei. Hekima ya Mungu ikashika ule unabii, ikaingia kwa wakoma wanne. Wakoma wakageuka makomando. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema tunaenda kwa Washami, wakituweka hai tutaishi, kitu ambacho hakiwezekani. Washami na wenyewe wana imani zao kwamba ukikaribiana na mkoma utakuwa mkoma. Kwa hiyo wangewakuta Washami hai, hakuna kuwekwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake pale wakoma wanne walikuwa wamekuwa makomando, wakasema tunaenda kwa Washami, wakituweka hai tutaishi, wakituua na tufe. Hakuna kwenda, maana yake pale walikuwa wanaenda kufa. Walipokuwa njiani, ni hekima ya Mungu ilikuwa imetafuta expression. Naomba hekima ya Mungu ikatafuta expression kwa jina la Yesu. Naomba hekima ya Mungu ikakupate katika jina la Yesu. Hekima ya Mungu ikavae mwili wa mwanadamu ikakuletea ulichomwomba Mungu siku nyingi katika jina la Yesu. Hekima iko mbinguni inatamani kupita kwenye mdomo wa mtumishi ili ikatafute mwili ije kwenye utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Yes. Niliangaliaga sinema ambayo ni inaaminika ni true story, nadhani ilikuwa ni true story. Kuna mama alichokonolewa na watoto, akawaambia wale watoto, Satan will bless you, shetani atawabariki. Alivyoambia wale watoto vile, dakika chache baada ya pale watoto walikufa, ilitokea vita kuliko kipindi chochote.
Yalitokea matatizo kuliko watu wengi wakafa, including na wale watoto. Lakini inasemwa ilikuwa ni historia ya kweli. Ni nini kilitokea? Ni neno la shetani lilitafuta expression likamshika mtu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu likawatokea watoto. Sasa leo madhabahuni natamka baraka. Nasema madhabahu ya Mungu inatamka kwa jina la Yesu. Ufahamu wa Mungu ukaingie ndani yako ukatafsiri ndoto kwa jina la Yesu. Usiamini neno la shetani kuliko neno la Mungu, kwamba kama nimekanyaga ilizi itanidhuru hata kama haijanisemesha. Hautadhurika kwa jina la Yesu. Wengi mmekuta mayai njia panda, mmezunguka, alafu mnakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nisije nikapata mkosi. Mbona uamini kwamba ukisimama hapa unapata baraka? Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Na natamka kwa jina la Yesu, hekima ya Mungu ikatafute mwili, ikauvae huo mwili, alafu ikuletee majibu. Hekima ya Mungu inatafuta mtu katika jina la Yesu, ikampate mtu sahihi ambaye hata kukatia tamaa. Kila ambapo anakaa akakufikirie kitu chako kwa uzito kama we mwenyewe unavyokifikiria katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati wa Mungu ukifika, Mungu atakifanya hicho kitu kutokea, si ndio? Isaya 60 nadhani mstari wa mwisho wa 22. Ninamuomba Roho Mtakatifu akakusaidie. Kuna ndoto nazisikia ziko pending kwa watu. Hata wakati nafundisha ukikaa ukiconcentrate utakumbuka. Utakumbuka kabisa kuna ndoto ilinisumbua sana. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Danieli sura ya 2 mstari wa 16. Kama unaandika kabla ya kusoma, andika kesho yako ipo ndani ya ndoto ulioipuzia na imebeba majibu yako. Kesho yako ipo ndani ya ndoto ulioipuzia na imebeba majibu yako. Nenda ukiwa nyumbani na hizi notes, fungua hilo daftari, weka wazi alafu liombee. Omba kupitia. Mimi nikipata wakati wa utulivu napitia notes ambazo nimejifunza, na nikishazipitia zile napata majibu. Watakatifu, kuna maelezo mengi sana ya Mungu mbinguni yanasubiria sisi tuwe tayari. Mungu hawezi akakuelezea vitu ukiwa na huo ufahamu wako hivyo hivyo. Lazima akubadilishe kidogo. Unapobadilika, ndio maana nikwambie, ukitoka kwenye ibada ambayo itakubariki sana, kuwa makini na kinachotokea ule usiku. Lazima Mungu akusemeshe, kwa sababu anajua hii ibada ina impact kwako. Kama imekuimpact kwenye ufahamu, na mimi nimepata nafasi ya kukushuhudia kitu. Kuna siku nilikuwa kwenye kanisa fulani Mwanza, akaja mama akahubiri somo la msamaha. Yule mama alihubiri kwa mzigo sana na akatolea ushuhuda ndugu zake waliomkataa, ndugu zake waliomwacha wakati anaumwa mgongo nusu kufa, anatambaa siku 28 bila msaada. Akasema kabla ya kuanza utumishi Mungu akaniambia wasamee ndugu zako. Akawasamee huku anaumia sana. Akahubiri msamaha, nikaona kwenye ibada watu wanalia. Kutoka pale usiku wa ile siku niliona maono kuliko siku yoyote. Niliona maono, Mungu aliufungua ufahamu wangu nikapata vitu vingi sana, lakini vilitokana na kile nilichotoka nacho kwenye ufahamu. Watakatifu, Mungu hachelewi kwa sisi, hatumcheleweshi Mungu. Mungu hatucheleweshi sisi, sisi ndio tunaomchelewesha Mungu. Sijui kama umenielewa hapo. Nasema tunavokuwa hatuko tayari ndio sisi tunamchelewesha Mungu. Wana wa Israeli walitakiwa kutembea siku 40, lakini walitembea miaka 40. Mungu alikuwa anabadilisha akili zao. Fikiria na kutembea miaka 40. God is good. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Sijajua vyombo vina shida gani leo. Wana wa Israeli walikaa jangwani miaka 40, lakini bado walipofika nchi ya ahadi wakaabudu sanamu. Watakatifu, ukiona umekaa sana jangwani, shida sio Mungu. Ukiona umekaa sana jangwani, shida ni vile wewe ulivyojiposition kupata kile unachotakiwa kukipata ili uelekee Kanani yako. Umenielewa mtakatifu? Umenielewa? Kwa hiyo unapoona unazidi kukawia jangwani, hakikisha una squeeze mpaka ufike hatua Mungu ajue kwamba this man, this woman is ready. Huyu mtu yuko tayari. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu, ukavuke jangwani yako ukaingie Kanani.
Injili ya leo imeeleweka? Imeeleweka injili? Nasema tukiingia kwenye maombi, tukajifashe ndani ya maombi, tukafanye kila tunachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Utakapovimaliza unavyovijua, kuna vipya usivyovijua ndio vitaanza kuja. Anza kumaliza kila unachokijua. Kama unajua maombi ya siku 7, mtakatifu, usijihurumie, usijihurumie. Kipindi tulichopo, Mungu anatamani sana awasaidie watu, awainue watu. Kuna viti vinatutafuta kwa nguvu. Kama tutakaa tutafunga, kama tutakaa tutaomba, vile viti viko tayari kwa ajili yetu. Usikubali ukawaida kwa jina la Yesu. Katika kila miula ya maisha, Mungu hajiachi bila ushuhuda. Kuna ushuhuda wa Danieli upo Yada, lakini Mungu anataka Danieli akawe tayari, akawe na roho ya ufahamu. Kuna sehemu ukiingia bila roho ya ufahamu hautaweza. Anatamani roho yako ya ufahamu iwe tayari, akuchukue hapa akupeleke sehemu nyingine katika jina la Yesu. Umenielewa mtakatifu? Umenielewa mtakatifu? Roho yako ya ufahamu ikafanye kazi kwa jina la Yesu. Roho yako ya ufahamu ikafanye kazi kwa jina la Yesu. Shida ni kwamba tunaombea vitu vingi vingi, tumetawanya maombi. Achana na kutawanya maombi. Concentrate siku 3. I am praying for the spirit of understanding. I'm praying for revelations. I'm praying for dreams and visions. Ninaomba katika hizi siku Bwana, lisinipite jambo. Watu wakinidiskasi popote pale, na mimi hapa nilipo nikaelewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mtakatifu, inawezekana. Filipo alikuwa na ufahamu wa tofauti, ndio maana alipotea. Hakupotea mtu mwingine. Filipo alikuwa kwenye mkutano wa Injili. Mungu akamwambia jitenge na mkutano, pita kwenye njia yuko. Akaangalia, okay, hapa niko kwenye crusade, Roho Mtakatifu ameshuka. Hapo kipindi hicho Injili imekolea. Mungu anamwambia achia hapa, wengine toka. Ufahamu wake ukamfanya akatii. Akatoka, anatoka tu pale, anaambiwa nyosha na hii njia. Akanyosha, akakuta mtu yupo kwenye gari, anasoma kitabu cha nabii Isaya akielewi. Akaambiwa shika hilo gari. Utii wake ukaenda, akashika lile gari, akamwambia unayoyasoma yanakuelea? Akamwambia nitaelewaje nisipoeleweshwa? Yule mtu naye alikuwa ametoka ibadani, lakini ibada haijamuelea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoka kwenye ibada lakini hakuna kitu umepokea. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema hivi walikuwa wanaongelea nini? Filipo akatokea akamtafsiria yale maandiko akimfunua Yesu. Yule mtu akaokoka pale pale. Alipookoka akashuka kwenye gari akabatizwa. Alipomaliza kubatizwa, ufahamu wa Filipo ukaruhusu kupotea. Akapotea pu. Bwana Yesu asifiwe. Nikipotea hapa sasa hizi, kesho hawaji watu kusali. Ijumaa Kuu nakuja peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niende? Niondoke? Simuona? Jamani, kwa moyo wa dhati kabisa, dada kakataa, sipotei. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dimensions za miujiza Mungu haziachii kwenye maisha yako kwa sababu ya ufahamu wako. Filipo alimuelewa Mungu kwa namna ya tofauti sana, na ndio maana aliweza kupotea. Alipotea, Biblia inasema Filipo akatwaliwa akapelekwa kwenye venue nyingine ya mkutano. Mungu akamwambia endelea kudunda injili huku. Aliyekuja kuzileta zile taarifa ni yeye. Sasa anakuja kumhadisia Luka. Luka anaandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Umenielewa? Umenielewa mtakatifu? Mimi nakwambia ukiwa na ufahamu wa tofauti, nyumba siku ikaungua huko ndani, milango imefunga, ukifa ungali umeokoka, umependa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ufahamu wako ukiwa tofauti, utamwambia Mungu wa Elia nikuone. Mimi nafumba macho nakimbilia ukutani, najua sitoi nundu, natokea upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Natokea upande wa pili. But that starts with how you understand the scriptures. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna viti hutavikalia pasipo maarifa, pasipo uelewa. Kuna maarifa ukiwa nayo yatabadilisha unachokula, yatabadilisha unapokaa, yatabadilisha unaoongea nao. Ninaomba kwa jina la Yesu, roho ya ufahamu ikakutafsirie ndoto. Ninaambiwa hapa napoongea kuna mtu ana ndoto zaidi ya 14 bado hazijatimia, anatakiwa kuingia katika maombi siku 3 kavu, siku 4 kavu. Shida ni kwamba tunajihurumia sana kuliko kuihurumia kesho kubwa ambayo inachelewa. Injili inaeleweka hii? Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wewe na kesho yako, kesho yako ni muhimu sana. Hata wewe ni wa muhimu lakini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno tunaambiana ya kufarijiana. Mtumishi niombee sana. Amina. Yaani omba sana. Omba mtumishi, kwa sababu unapopita sio pa kawaida. Nisikie, mimi nikifika kwenye maombi nikipiga goti sio kama sikuombei. Nawaombea na naongea mbele ya madhabahu, sidanganyi. Lakini siombi kama hivyo unavyonitumaga.
Bwana Yesu asifiwe. Siombi kama hivyo unavyonitumaga kwamba niombee sana. Wewe uko peke yako. Bwana Yesu apewe sifa. Uko peke yako, mimi nikae kwenye maombi nikuombee sana. Na ndio sababu Mungu ametupa mafuta mengi, tukiomba anajibu kwa haraka. Kwa hiyo nikikaa kwenye maombi, wewe peke yako nakupa dakika moja, dakika mbili. Wewe uliyeniambia sana, siwezi nikakuombea lisali zima, lazima utaparticipate. Hii ni aina ya injili watu hawataki kuambiwa. Wanataka kuambiwa leta sadaka, sawa, leta, una milioni, baba nayo, leta mbili. Nitaomba usiku kucha kwa ajili yako. Ukimpa milioni 2, Bwana Yesu asifiwe. Kiti moto hii hapa. Na nilio hii hapa, kaweka hapo, kala, kamaliza, kaenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda kupumzika. Toka umeenda kuona watumishi wa viingilio umebadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, si mnajua, unajua unakuja hapa lakini umeshatoka tuition za kutosha. Kuna watu wametoka tuition wamekuja hapa, najua ulitoa kiingilio. Nilimuona dadi, nilikutana na mjinga mmoja akaniambia alienda kumuona dadi somewhere hapo. Alipofika kumuona akaambiwa atumie da, unajua wale watu ni kama waganga eh? Akaambia tumia, akampa maji, akampa kitambaa, akampa chumvi, akamwambia zitumie, lakini zihakikishe unapozitumia usiingie katika siku zako za mwezi. Sasa wewe siku za mwezi unazicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia zile wiki 2 na nusu pasi siku hizi hapa. Anasema basi ila nilikuwa naenda kuprosper kabisa, ni tobo lile. Wewe shetani anajua pa kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Anajua. Kwa hiyo akatumia zile dawa na kiingilio kilikuwa 300,000, nakwambia ukweli. Akaenda kumuona mganga kwa 300,000 hapo Mbezi Temboni. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka kwa mganga hakuna kitu kilibadilika, na akaingia period akatupa vile vitu vyote. Kwa hiyo sasa hizi anachoamini kwamba ile sehemu ni sahihi, anatakiwa tena kwenda kurenew. Kwa hiyo anatafuta 300,000 ya interest. Nenda. Lakini Mathayo 18 ilisema tulipewa bure tutoe bure. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ilisema tulipewa bure tutoe bure. Shida ni kwamba we want rush. Tunataka vitu vya haraka, na chochote kinachokuja cha haraka, kumbuka forever is too long to regret. Milele ni muda mrefu sana kujuta. Usikubali kitu cha haraka kitakachojutisha milele yako. Kesho yako ni bora kuliko hivi ambavyo umerelax leo. No, toka hapa mtu wa Mungu, nenda kakurupue zile ndoto tena. Uwe na notebook ambayo nyuma yake unaandika ndoto. Unajua kabisa maandishi niliyopindua juu chini, hizi ni ndoto. Nikifika kuyaombea nafungua hapo, ninanena, naweza nikakaa hapo na ndoto, ninasema tu rima shatarabakoria kora masikariandorobo. Ninatamka kwa jina la Yesu, chochote kilichobebwa kwenye hichi ndoto cha uharibifu hakitanipata, na chochote chema kwa jina la Yesu ninakigeuza kikanipate kwa jina la Yesu Kristo. Unaanza kukataa uharibifu ulio ndani ya ndoto. Sasa ukiota baya usipoliombea, what is going to happen? Bwana Yesu asifiwe. Nini kitatokea? Na umeshaoteshwa baya, umeshajua kuna baya linakuja, lakini umeamua kupuuzia. Nasema Bwana, mimi na majukumu mengi alafu na mshono. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuugulia mshono rafiki yangu. Lakini kumbuka, hata kama umeshonwa unaweza kufunga nafsi. Funga nafsi yako. Kuna watu matumbo hayawezi kukaa masaa 12 bila chakula, ni mwiko. Hata tumbo lingevimba vipi, wewe utaendelea kulishindilia. You are not fair to your body. Bwana Yesu asifiwe. Hauko fair kwa mwili wako. Basi ngoja niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikukatazi kwenda jimu, mtu wa Mungu, lakini unaweza tu ukafunga mwili ukakaa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Danieli 2:16, msomaji wangu.
Kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 16 nitasoma.
Amina.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika ujumbe uliobebwa ndani ya ndoto. Unaweza ukabeba mafundisho, onyo, faraja ama picha ya jambo linalokuja. Fundisho, ujumbe uliobebwa ndani ya ndoto unaweza kubeba fundisho, onyo, faraja ama picha ya jambo linalokuja. Unaweza ukawa umetoka kwenye maombi na ukimaliza mtu mwingine akakutafuta akakwambia nimeoteshwa ndoto, Nimeota Mungu amekufanikisha sana, nimekuota umekuwa tajiri sana. Ile ndoto ilikuja kama faraja, lakini haijaja moja kwa moja kupitia wewe ili usije ukarelax. Kuna watu hapa mkishaota mara tatu mmenunua, Bwana Yesu asifiwe, umenunua jumba, umenunua gari, utarelax. Kwa hiyo wanaokuotea wanakuotea wengine. Wanasema lakini fani nimekuota tajiri, wewe ukiangalia huku vumbi linakupiga. Kwa hiyo unachochea nafsi yako kwa sababu haukuota wewe. Kwa hiyo kuna ndoto njema nyingi mnajiulizaga kwa nini sizioti mwenyewe? No, God knows you are going to relax. We ni mtu wa kujipa assurance kirahisi. Ukishaota kidogo mwambia mimi si nimewaambia. Lazima. Kwa hiyo ikishatokea hivyo Mungu hata kuonyesha wewe. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna faraja kwenye ndoto. Mara nyingi sana ndoto zinabeba onyo, zingine zinabeba fundisho, lakini kutokana na Yohana 16:13 kuna ndoto ambazo zinabeba taarifa zijazo. Na hizo ndio ndoto nazofundisha leo, na Mungu akinijalia nitaanza kuchambua ndoto kidogo kidogo, lakini akusaidie kuanza kuheshimu, ukaanze kuziombea ndoto zote. God is good all the times. Yohana 16:13 tunaposimama kwenda kuomba, somee.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 nitasoma.
Amina.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Na mambo yajayo atawapasha habari yake, na mambo yajayo atawaletea katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako kukuletea ndoto, kukuletea maono, ama kukupitisha kwenye Biblia juu ya kitu ambacho unatakiwa kukiona. Atakupitisha, utajiona katika neno kwamba this is what I am supposed to do. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufungue macho kwa jina la Yesu. Mungu akakufungue macho ya kiroho kwa jina la Yesu. Ninamwomba Roho Mtakatifu akayafungue macho yako. Muda huu tunaenda kuwa na toba, na tutaomba toba kwa ajili ya kila ndoto ambayo tumeiota, ambayo Mungu alituotesha na hatujaifanyia kazi. Tutajitakasa kwa damu ya Yesu na tutamuomba nafasi nyingine, nioteshe tena, nionyeshe tena. Amina. Tunapoondoka usiku wa leo, kuna mtu anaenda kupata clear dreams. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya viashiria kwamba himaya yako ya kiroho imevamiwa na mapepo ni kutokuota ndoto. Unapoacha kuota ndoto ama unapoota madudu kupita kiasi, ujue ulimwengu wa roho umeingiliwa. Vitu unavyoviota you cannot recall, hauwezi ukavieleza, ni vitu vibaya ambavyo havielezeki. Kwa hiyo ukianza kuota vitu vichafuchafu, vitu ambavyo havieleweki, maana yake ulimwengu wa roho unatakiwa kusafishwa, na kisafisha ulimwengu wa roho ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wako wa roho ukasafishwe kwa damu ya Yesu. Kiti chako kikasafishwe kwa damu ya Yesu. Kuna wakati wa mtu umekaribia sana, nasikia tu Mungu ananiambia sacrifice, jitoe. Kuna wakati wa mtu umekaribia mno, Mungu ananiambia jitoe, na kuambia wewe jitoe, jitoe, jitoe. Masaa 12 yanakuhusu, shindia juisi, shindia juisi hayo masaa 12. Kaa ndani, omba, mwambie Mungu I need the knowledge, I need the new dimension. Watakatifu tuwe na kiu na hatua, tuwe na kiu na hatua. Kuna sehemu Mungu anatupeleka, sitamani YADAH ikaachwa nyuma. Kuna YADAH naiona, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna YADAH naiona ambayo ni is a very very great YADAH. Mungu akatusaidie. Hao watu great hawatakuja wewe usipoanza kuwa great. You are supposed to be great. Kuna mtu mpaka ukimwalika kanisani akwambia, he, unasali? Kama unasali na mimi nakuja. Hivi imekuwaje? Yaani sawa unamuomba Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama bado hujaulizwa hivyo usipumzike. Amina. Kama bado hujaulizwa hilo swali, hivi wewe sasa unamuomba Mungu nini? Kila kitu unacho. Yaani mpaka anakushangaa. Sasa kama hujaulizwa hilo swali, don't rest. Never settle for less in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.